I need you to listen to me now. I don't trust them. They may be royalty, but that doesn't make them good people.
Your hand, child.
Close your eyes. I've got you.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa movie za Netflix na tunakutana na movie moja hivi inaitwa Damsel. Na hii movie ni movie ya fantasy, ila iko tofauti sana na movie za fantasy ambazo tumezizoea, yani zile movie ambazo tumeziona katika ulimwengu wa Disney ambazo zinahusu ma Prince Charming pamoja na Macinderella ambao wao wapenzi sasa hufunga ndoa na kuishi vizuri milele daima. Ile movie inaitwa Damsel iliingia deep kidogo na kutupa story tofauti ambayo ni story fulani hivi ya kutisha iliyojaa huzuni pamoja na darkness. Na story kwa ujumla inahusu story ya princess mmoja anaitwa Princess Elodie kutoka kaskazini mwa dunia katika ufalme mmoja hivi ambao ulikuwa ukiongozwa na lord mmoja, bwana mmoja anaitwa Lord Bayford. Na kwa ujumla ufalme ulikuwa na ufalme maskini kiasi kwamba kila winter au kila majira ya baridi kunakuwa na ukame mkubwa sana ndani ya ardhi. Na hii nafasi ya Princess Elodie ilikuwa ikichezwa na mdada mmoja mrembo anayeitwa Millie Bobby Brown ambaye tumemwona vizuri katika TV show moja ya kibabe inaitwa Stranger Things. Na vile vile sasa alikuwa na mdogo wake wa kike anaitwa Floria, na vile vile alikuwa na mama yake wa kambo anayeitwa Lady Bayford. Na hii nafasi ya Lady Bayford sasa ilikuwa ikichezwa na Angela Bassett ambaye tumemuona vizuri katika ulimwengu wa MCU ndani ya ufalme wa Wakanda. Ile mama wa kambo sasa kidogo alikuwa tofauti na yule mama wa kambo ambao tumewazoea ndani ya ulimwengu wa fantasy au katika ulimwengu wa fantasy ndani ya Disney. Mama wa kambo sasa huyu Lady Bayford alikuwa akiwapenda sana watoto wake Princess Elodie pamoja na Princess Floria. Ila siku moja sasa ufalme wa kaskazini ambao ni maskini ulipata ugeni kutoka ufalme mmoja unaitwa ufalme wa Oria, na ugeni ulikuwa umekuja na ujumbe kwamba ulikuwa ni muda mwafaka wa Prince Henry kutoka Kingdom of Oria au ufalme wa Oria kuja kumuoa Princess Elodie. Na kweli sasa Lord Bayford alikubali mwanawe wa kike huyu Princess Elodie kuolewa na Prince Henry kutoka Kingdom of Oria. Ila kiuhalisia sasa ufalme wa Oria ulikuwa na siri fulani vichafu isiyojulikana, na ndio ilikuwa senta kubwa katika movie yetu. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, hii siri ilikuwa ni siri gani chafu ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya Princess Elodie? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na ili kujua hii siri chafu ya Kingdom of Oria ilikuwa lazima turudi nyuma ya muda zaidi ya miaka mamia na mamia iliyopita, na ni kipindi ambacho sasa hii Kingdom of Oria ilikuwa ikitengenezwa. Na inasemekana hii Kingdom of Oria ilitengenezwa katika ardhi fulani hivi ambapo viumbe mbalimbali walikuwa wakiishi, na moja ya viumbe ambavyo walikuwa wakiishi ilikuwa ni huyu dragon. Na huyu dragon alikuwa na mayai yake matatu, na mayai matatu sasa yalikuwa yanazaa watoto wa kike, ambao watoto wa kike sasa walikuwa wakiendeleza kizazi kipya cha huyu dragon. Na alikuwa ni dragon ambaye anaweza kuongea kama wale madragon ambao tumewaona katika ulimwengu wa TV show moja ya kibabe inaitwa Merlin. Na kwa ujumla huyu dragon alikuwa yuko very peaceful, yani kiasi kwamba sasa wakati Kingdom of Oria ilipokuwa ikitengenezwa alikuwa hana mpango wowote wa kushambulia binadamu wowote ule katika hii ardhi. Ila kwa upande mwingine sasa huyu mfalme wa Oria kwa roho yake nyeusi akaamua kwenda kushambulia maeneo ambayo wakiishi huyu dragon kwa nia ya kumuua dragon. Ila kwa bahati mbaya baada ya kuingia kule, kitu cha kwanza kabisa alichofanya ilikuwa ni kuua watoto hawa wa dragon ambao walikuwa wakijitoa katika haya mayai. Na hichi kitu sasa kilimuuzi sana huyu dragon, na huyu dragon aliwaua wanajeshi wote wa mfalme wa Oria. Ila aliamua kumwachia huru huyu mfalme kwa condition moja, kuwa kila kizazi huyu mfalme awe anatoa watoto wake watatu wa kike ambao watauawa na huyu dragon kama kisasi cha watoto wa dragon. Kwa in short, sasa huyu dragon alikuwa yuko pale kwa ajili ya kufanya revenge kuanzia kizazi kimoja hadi kizazi kingine cha huyu mfalme aka mfalme wa Oria. Na hii sasa ndio ilikuwa ni agano la damu kati ya mfalme au ukoo wa mfalme pamoja na huyu dragon. Na hii situation sasa ilikumbusha sana ile movie yetu pendwa ya Clash of the Titans, na kama hujawahi kuicheki hii movie, sio movie ya kuikosa.
Ila kadri miaka inavyozidi kwenda, ukoo wa kifalme uliamua kutafuta njia mbadala. Yani kila kizazi walikuwa wakitangaza posa kwa maprincess watatu kutoka nchi mbalimbali na kuwachukua maprincess watatu na kuwatoa sacrifice kwa huyu dragon. Ila huyu dragon sasa fikra zake ilikuwa ni kwamba alikuwa akiwaua maprincess kutoka katika ukoo wa huyu mfalme. Je, ni njia gani hasa ambayo ukoo wa mfalme ulikuwa ukitumia kumdanganya huyu dragon kuwa maprincess anaowaua walikuwa na maprincess kutoka katika ukoo wa kifalme? Na kitu alichokuwa wanafanya sasa, walikuwa wakichanganya damu ya maprincess hawa pamoja na damu ya ukoo wa kifalme wakati wa ndoa. Na huyu princess anavyotupwa chini kwa ajili ya kuuliwa na huyu dragon, dragon anakuwa na smell ile harufu ya damu kutoka ukoo wa kifalme. Ile kiuhalisia sasa huyu princess alikuwa hatoki katika ukoo wa kifalme. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, huyu dragon alikuwa akiua wanawake au maprincess wasiokuwa na hatia. Ile issue iliingia kikomo baada ya Princess Elodie kuolewa na Prince Henry kutoka ufalme wa Oria. Na baadaye tunaona hapa sasa hii familia ya Princess Elodie ikichomoka kutoka katika kingdom yao ya kaskazini huko na kuingia moja kwa moja ndani ya Kingdom of Oria kwa ajili ya kujiandaa na harusi yao kubwa. Na tunaona hapa walipita katika lango kubwa kabisa ambalo linaingia moja kwa moja ndani ya Kingdom of Oria, na bila shaka ile lango lilikuwa likionekana kama Dragon Gate. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na Queen Isabella, na katika movie yetu ya Damsel, Queen Isabella ndio adui mkuu katika movie yetu hii. Na Queen Isabella sasa ndio alikuwa anafanya mipango yote hii ya Prince Harry kuwa wanawake mbalimbali na kuwa sacrifice kwa ajili ya huyu dragon. Na kiuhalisia ni mama wa kambo huyu wa Princess Elodie aka Lady Bayford alikuwa akishaanza kuhisi kuna vitu viko sawa. Yani Kingdom of Oria ingawa ilikuwa ni kingdom ya kitajiri, ila kiuhalisia watu wake walikuwa na darkness fulani hivi isiyoelezeka, na alijaribu kumconvince Princess Elodie kwa huu ulikuwa ni muda mwafaka wa kukimbia na kuiacha hii harusi. Ila kwa upande mwingine sasa baba yake na Princess Elodie aka Lord Bayford alikuwa anajua kabisa kitu gani ambacho kinachoendelea, na alikuwa anajua kabisa huyu mwanae kaolewa katika Kingdom of Oria, ila alikuwa anaelekea kuwa sacrificed kwa ajili ya huyu dragon. Ila sasa alikuwa anatamani hizi pesa na akiamini kwamba hizi pesa kutoka katika Kingdom of Oria zinaweza kutumika ndani ya nchi yake, na kipindi ambacho nchi yake ilikuwa katika hali ngumu sana ya ukame. Ila kwa bahati nzuri baadaye kabisa baba yake huyu aka Lord Bayford aliamua kurudi kwa ajili ya kumsaidia mwanae huyu aka Princess Elodie. Na baadaye kabisa kuna mwanamke tulimuona, na huyu mwanamke sasa alikuwa ni mmoja wa wanawake watatu waliochaguliwa na Kingdom of Oria kwa ajili ya kutolewa sadaka. Yani in short, huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kwanza na Princess Elodie alikuwa ni mwanamke wa pili. Na baada ya ndoa sasa wakamdanganya Princess Elodie kwa huu ni muda mwafaka, wakaenda milimani kwenda ndani ya mapango kwa ajili ya kufanya sadaka kwa maancestor wao. Ili kiuhalisia walikuwa wameenda kule ili kumtoa sadaka yeye kwa ajili ya dragon. Na mazingira haya ambayo nimeona hapa yanafanana sana na mazingira ya kivampire ambayo tumeyaona katika movie mbalimbali za kivampire, especially movie ya Van Helsing. Na kweli sasa baada ya kumwadaa Princess Elodie na baadaye kumchana kiganja hichi na kuchanganya damu yake na damu ya kifalme, na Princess Heli anamchukua na kumtupa ndani ya korongo ambapo ndani yake huko kulikuwa kuna dragon. Na dragon sasa alifanikiwa kunusa ile damu ya kifalme akiamini kwamba Princess Elodie alikuwa ni princess kutoka katika ukoo wa kifalme wa Kingdom of Oria, ile kiuhalisia alikuwa ametoka katika kingdom nyingine. Na kiukweli yani Prince Henry alikuwa anajutia maamuzi ya mama yake Queen Isabella kuchukua wanawake mbalimbali na kuwadanganya kuwa wako pale kwa ajili ya kuolewa, ila baadaye wanakuwa sacrificed au kutolewa sadaka kwa ajili ya huyu dragon. Na hapa ndo movie yetu inahama sasa kutoka katika mambo fulani ya Prince Charming na Macinderella, mapenzi moto moto na madenda ya hapa na pale, tunaingia katika mishemishe za kusurvive ndani ya mapango. Na kiuhalisia Princess Elodie alikuwa yuko vizuri katika mambo ya kusurvive, na hiki ni kitu sasa ambacho director wetu huyu alijaribu kutuonesha. Yani Princess Elodie alikuwa yuko vizuri sana katika kuchora maze mbalimbali. Na tunapozungumzia maze sasa ni kitu fulani hivi ambacho tumekiona katika movie fulani kama Maze Runner. Yani unakuwa unaingia katika sehemu, unakuwa una fight jinsi gani ya kusurvive na kuweza kuchomoka ndani ya maze. Kwa Kiswahili maze sijui inaitwaje, ila nadhani umepata picha kuwa maze ni kama sehemu fulani ambayo unakuwa unaingia na mitego ya hapa na pale, unakuwa unajaribu kutoka, yani kutafuta mlango wa kuchomokea.
Kwa hiyo tunaweza kusema saa ya mazingira ambayo Princess Elodie alikuwepo ndani ya pango ni kama maze fulani hivi, na kazi yake kubwa sasa ilikuwa ni kutafuta mlango gani wa kutokea ndani ya hili pango. Na kutaka kujua sasa concept nzima ya maze, basi usisite kuangalia franchise ya movie kuu tatu za Maze Runner, yani kuanzia movie ya 2014, movie ya 2015 pamoja na movie ya 2018. Na humu ndani ya pango pia Princess Elodie alikutana na ule mwili wa mwanamke ambaye tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa, na mwanamke ndiye alikuwa ni wa kwanza kuwa sacrificed. Na vile vile pia Princess Elodie alikutana na mizimu ya hapa na pale ya maprincess waliopita ambao waliingizwa ndani ya pango, na vile vile pia alikutana na information mbalimbali ambazo maprincess waliziacha kwa ajili ya kusaidia maprincess wengine. Na kiuhalisia, yani Princess Elodie alifight kinoma kiasi kwamba alibadilika kutoka princess wa kawaida ambaye anavaa magauni mazuri ya kupendeza na kumeremeta na kuwa askari wa Amazon ambao tumewaona vizuri katika Kingdom of Dahomey katika movie moja ya kibabe inayoitwa The Woman King. Na wengine wanaanza kusema kwamba muonekano wake ulikuwa ukifanana na wale wanawake wa Amazon ambao tumewaona katika movie moja ya kibabe ndani ya ulimwengu wa DCU inayoitwa Wonder Woman. Na pia kuna scene hapa ambapo Princess Elodie alikuwa akikimbia na moto wa lava ukiwa nyuma. Ni scene ambayo ilinikumbusha sana ulimwengu wetu pendwa wa movie ya Predator pale Dachi alipokuwa akikimbia na moto ukilipuka baada ya kulipuliwa na Predator. Na kwa bahati nzuri sasa Princess Elodie anafanikiwa kutoroka ndani ya pango, na shukrani kubwa kabisa ilikuwa ni shukrani kwa baba yake mzazi huyu ambaye aliamua kurudi kwa ajili ya kumuokoa mwanae. Na kabla ya kufa kwake sasa, baba yake mzazi huyu alimuomba msamaha mwanae mpenzi, mwanae kipenzi wa kike Princess Elodie. Ila sasa ingawa Princess Elodie alifanikiwa kutoroka, ila hichi kitu kilimuuzi sana Dragon na vile vile kilimuuzi zaidi Queen Isabella. Na Queen Isabella akaamua kumteka mdogo wake na Princess Elodie aka Princess Floria na kumtupa chini kwa ajili ya Dragon. Na Dragon sasa alimtambua fika kuwa mtoto Floria alikuwa ni mdogo wake na Princess Elodie. Na katika harakati sasa za Princess Elodie kumuokoa mdogo wake huyu Princess Floria, tuliona mpambano mkubwa sana kati ya Princess Elodie pamoja na huyu Dragon. Na kwa bahati nzuri sasa Princess Elodie alifanikiwa kutumia silaha ya Dragon kumdhuru Dragon. Yani in short, huu moto ambao ulikuwa kutoka mdomoni kwa Dragon ndio huo moto ambao alifanikiwa kumdhuru Dragon mwenyewe. Na isitoshe ambayo nimeona hapa ilikumbusha sana ulimwengu wetu pendwa wa movie za Predator ndani ya movie ya Predator 5 aka Prey, yani pale Naru alipofanikiwa kumuua Predator kwa kutumia silaha yake mwenyewe. Na kama hujawahi kuicheki movie ya Prey aka Predator 5, sio movie ya kuikosa, yani bonge moja la movie. Na tunaona hapa ingawa Princess Elodie alipata nafasi ya kuweza kumdhuru na kumuua huyu Dragon, ila alisita na akaamua kumponya huyu Dragon kwa kutumia minyoo inayowakawaka hii, ambayo minyoo sasa ilikuwa na uwezo wa kuponesha kidonda. Na kwa pamoja wanachomoka kwa ajili ya kulipiza kisasi. Yani hadi kipindi sasa kushagundua kitu kimoja, kuwa familia ya kifalme kutoka Kingdom of Oria iliwadanganya wote. Yani ilimdanganya Princess Elodie kuwa alikuwa anaenda kuolewa na Prince Henry, na vile vile ilimdanganya Dragon kuwa hizo sadaka zilikuwa zimetoka katika ukoo wa ufalme wa Oria. Na hii damsel sasa inamaanisha young lady au msichana mdogo ambaye hajaolewa. Na msichana wetu sasa kwa mwingine ndio alikuwa ni huyu Princess Elodie. Na baadaye tunaona hapa sasa Dragon wetu anafanikiwa kulipiza kisasi katika familia ya kifalme na anamuua mfalme, malkia pamoja na Prince Henry, na huo sasa ndio unakuwa mwisho wa generation nzima ya ufalme wa Kingdom of Oria. Na kwa bahati nzuri sana kipindi ambacho walifanikiwa kumuokoa mwanamke wa tatu huyu ambaye alikuwa akiolewa na Prince Henry kwa ajili ya kutupwa au kutolewa sadaka ndani ya lipango ambalo alikuwa akiishi Dragon. Na baadaye kabisa tunamwona Princess Elodie hapa akiwa na familia yake pamoja na vitu mbalimbali wakivichukua kutoka ndani ya Kingdom of Oria wakivipeleka moja kwa moja ndani ya kingdom yao kaskazini mwa dunia yetu. Na kwa mbali kabisa tunamuona Dragon na tunamuona msichana wetu huyo aka Damsel aka Princess Elodie anabadilika kutoka katika msichana wa kawaida na kuwa Mother Dragon. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaupenda ulimwengu wa Game of Thrones au ulimwengu wa House of Dragon, nadhani kuna vibe fulani hivi tunazipata hapa za Mother Dragon. Na hadi sasa hatujui sasa kama tunaweza kupata movie ya pili ya Damsel, ila kwa ujumla movie ilipoishia kuna possibility ya kupata movie ya pili ya Damsel. Ila kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, ilikuwa iko very simple, sio complicated yani. Ila kuna baadhi ya watu Walitarajia vitu vingi kutoka ndani ya hii movie, ila binafsi yani hii movie iko fresh, nimeenjoy sana hii movie na binafsi naipa alama 8 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.